Moja kati ya habari ambayo imekuwa gumzo ni juu ya ndoa ya kijana mwenye umri wa miaka 20 kumuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 49 kutokea Buza kwa Mama Kibonge, ambapo kwa mwaka huu 2022 kijana ametimiza miaka 21 huku mkewe akiwa ametimiza miaka 50. Lakini changamoto inayowakumba hivi sasa ni juu ya wazazi wa kijana kugomea kata kata ya kwamba hawataki hata kumsikia mkwe wao mwenye umri wa miaka 50. Kutokea Buza tumezungumza na wanandoa hawa wawili. Naitwa Mika Ndaba.
Majina yangu ni Isaac Kitenge.
Isaac Kitenge.
Yeah.
Ni mkazi wa wapi na unajishughulisha na nini?
Ni mkazi wa Buza kwa Mama Kibonge. Najishughulisha na swala la udesigner kwenye ofisi ya mke wangu hapo Bi Juliet ya hizi.
Okay. Kwa pembeni huyu ni mkeo, si?
Ya mke wangu kabisa wa ndoa.
Mama, unaendeleaje?
Safi za kazi.
Safi, mzima kabisa.
Mzima.
Majina yako?
Juliet hizi.
Juliet. Hongereni sana.
Asante.
Naam, bwana, umetutambulisha ni mkeo na kuna gumzo ambalo hivi karibuni liliibuka juu ya ndoa yenu pengine. Watanzania, dunia kwa ujumla ikawa nafuatilia na kutaka kujua mengi zaidi juu ya mahusiano yenu na hapa mlipofikia. Pengine tukianza kwa upande wako, unaweza kutuelezea ndoa mlifunga lini na ilikuwaje?
Ndoa tumefunga ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 12 kama sijasahau nadhani. Lakini tulikuwa kwenye mahusiano kwa muda wa mwaka mmoja na nusu kabla ya ndoa, tulikuwa naishi bila ndoa. Baadaye ndo nikamwambia mke wangu sasa sio vyema kuishi kwa kuzini. Tumpendeze Mwenyezi Mungu, tufunge ndoa. Mke wangu akasema sawa. Tukafanya taratibu zote, japokuwa kuna changamoto kadhaa zilikuwa zinatokea, lakini ndoa ikafungwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo wengi vimeibua hisia zao ni juu ya umri. Pengine unaweza kututajia kati ya umri wako wewe na mkeo mmetofautiana vipi?
Mimi na miaka 21 na mke wangu hapo kipindi tunafunga ndoa alikuwa na miaka 49. Lakini ni juzi tu hapa katimiza miaka 50. Kwa hiyo mimi na miaka 21, sasa hivi ana miaka 50.
Ni kitu ambacho kimeibua hisia za watu wengi. Pengine sawa, wengi wanatamani kujua yani imekuwaje bwana, umri wa miaka 21, kwa nini usingetafuta wale ambao pengine unaendana nao? Nini hasa ambacho kimekuvutia?
Unajua bro, swala zima la mapenzi haliangalii kasoro au umri. Unaweza kujikuta ni umempenda mtu hana miguu na wewe ni mzima kabisa, umempenda mtu ana mwenye umri mrefu, ndo kama hivi mke wangu hapa, umeona. Kwa hiyo ni upendo tu ambao uliibuka kati yangu mimi na yeye. Ya tukaona tuanzishe mahusiano na mwisho wa siku tukafikia hatua ya ndoa, kitu kama hivyo.
Na pengine katika jamii ambayo inawazunguka, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki walipokeaje wakati mmefanya maamuzi ya kufunga ndoa sasa?
Kwa marafiki zangu na majirani, kidogo kwenye ndoa haikuwashtua kwa sababu nilikuwa naishi naye bila ndoa mwaka mmoja na nusu kabla ya ndoa, umeona. Lakini kipindi tumeanza mahusiano kukaa pamoja, hiyo ndio ilikuwa inawashangaza, tukipita vidole, wanatunyeshea vidole. Lakini baadaye ikaenda wakazoea. Lakini kwa upande wa ndugu zangu mimi na wazazi wangu kwa ujumla, kwa sababu walikuwa hawajui mahusiano yangu mimi na mke wangu. Kwa nilipotaka kufunga ndoa, nikawa nimempigia simu baba. Nikamwambia baba, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi na miaka 21. Kwa hiyo nahitaji nioe. Akaniambia jambo zuri mwanangu, umejipanga? Nikamwambia ndio baba, paka mimi nakupigia simu, ina maana nimeshajipanga kwenye kila kitu. Umeona? Akasema sawa, ni jambo zuri lenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, hata sisi utatuheshimisha. Nikamwambia sawa baba. Akaniambia sasa ningependa nijue mwanamke wako ni wa aina gani, anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Aisha. Aisha si Muislamu? Nikamwambia lakini ameshakubali kubadilisha dini. Kwa maana kipindi hicho alikuwa hajabadilisha dini, bado anaitwa Aisha, sasa hivi ni Juliet. Akasema basi haina shida. Kwao vipi? Nikasema kwao wako vizuri. Akasema sawa. Akasema umri wake? Hapo kwenye umri sasa hapo.
Ikawa kipengele kidogo.
Nikamwambia ana miaka 49.
Kwanza akakata simu. Alivyokata simu nikampigia kama mara tatu hivi apokee. Nilipompigia kama mara ya nne akawa amepokea. Akanambia, mwanangu wewe una miaka 21, unaenda kumuoa mwanamke mwenye miaka 49. Anampita hata mamako miaka. Umeona? Kwa sababu mamangu amenizaa bado mdogo. Anampita paka mama yako miaka kweli. Umeona? Nikamwambia sababu mimi huyu ndo chaguo langu na nimeshamzoea yeye kwa sababu nilikuwa nakaa naye muda mrefu bila kuambia. Uwezo wa kumwacha yeye sina. Na huyu ndo nishamchagua kuwa wa mwanzo na mwisho wa maisha yangu mimi. Umeona? Kwa hiyo naomba mniunge mkono. Akaniambia kwa hivyo sitaki kabisa kusikia. Fanya unavyojua wewe na usinishirikishe kwa lolote lile. Akawa amekata simu. Nikakaa nikasema ngoja nimtafute mama kwa sababu sinajua wanawake tena waga wana upendo ule wa kindakindaki na sisi watoto wao. Nilipompigia simu mama mara ya kwanza hakupokea, mara ya pili akawa amepokea. Yaani yeye ndo hakutaka kusikia maelezo. Akaniambia babako ashaniambia kila kitu na mimi niko na msimamo mmoja na babako, sitaki kusikia chochote kuhusiana na nyie huko. Kama umeamua kumuoa mwanamke mwenye miaka 49 basi sitaki kusikia chochote kile, utajua nyie na maisha yenu. Akakata simu. Nikamfuata mke wangu. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Nimempigia simu baba imekuwa 1 2, nimempigia simu mama imekuwa 1 2. Yeye mwenyewe akawa ameshikwa na mawazo. Labda nikafikiria nikasema da, hili swala kwa sababu tushaendaga kwa mchungaji tukaongea naye, mchungaji akasema kwamba hamna kitabu cha dini ambacho kimeweka utofauti wa umri wa kuoana. Hata hii ya miaka 18 ni kwa sababu ya sheria ya nchi tu ili wanafunzi wapate kusoma na nini, umeona. Lakini hamna kitabu kimechosema kwamba eti umri huu na umri huu wasifunge ndoa wasioane, hakuna. Na hakuna pingamizi kwamba anaweza kaja mtoto akanyosha mkono kwenye ndoa akasema pingamizi ya umri wao, hakuna. Umeona? Kaniambia labda kama una mtoto mwingine au una mke mwingine umemtelekeza huko ndo kuna pingamizi. Nikasema sawa, alilolibariki Mwenyezi Mungu hakuna mtu akulipinga. Ni wazazi wangu nawapenda sana na heshimu, wamenilea na wamenileta duniani, lakini swala la ndoa ni jambo la Mwenyezi Mungu, liko nje ya ubinadamu. Umeona paka tumeishi, tumekutana mimi na yeye, tumeishi mwaka mmoja na nusu bila ndoa, paka tunafikia ndoa ni Mungu, sio sisi binadamu. Mchungaji akakubali kutufungisha ndoa ndo. Lakini kiukweli wazazi wangu wamenitenga, na sio wazazi wangu tu, ndugu zangu wote huko mzima.
Kwa hiyo kwenye siku ya ndoa upande wa kiumeni kwa maana kwako, nani sasa aliwakilisha kwa maana ya ndugu?
Kwa marafiki zangu,
Ndugu amekataa kabisa.
yaani ndugu zangu, hamna ndugu yangu alihusika. Hata hapa Dar es Salaam kuna ndugu zangu hapo, kwa sababu mimi mwenyeji wa Kigoma. Kuna ndugu zangu hapo lakini hawajafika kabisa, hakutaka.
Na vipi kuhusu vijembe? Kumbana na changamoto hizo labda mtaani watu wanasema, bwana imekuwaje tena kijana?
Sasa brother, hiyo kawaida. Kwa sababu gani nikwambie? Ni mimi ndo nilimchagua mke wangu. Umeona? Na ni mimi ninayempenda. Tunapendana si mimi na yeye. Kwa hiyo mtu mwingine akija kuleta vijembe na nini, kweli sometimes mtu anaweza kaongea kauli ambayo ikakuuma. Yule Mario kafuata hela, yule hivi na hivi. Lakini kwa kuwa kweli naujua mimi na mke wangu tunaishi vipi. Na kaza zangu kimya, namwambia tu mke wangu leo nimepita sehemu fulani nimekuwa moja mbili, achana nao. Maisha yetu yanaendelea.
Na sio kweli kwamba umefuata pesa?
Amna, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kabla sijakutana naye huyo, mimi nilikuwa na haso zangu. Naipanga chumba changu kimoja Manzese kule. Na naishi maisha yangu ya kawaida, navaa kawaida, nakula kawaida. Umeona? Na yeye sio kwamba ana hela za utajiri kivile, kwa sababu kusema kwamba Aizia hapa anatembelea hela milioni 20 sasa. Hapana, lakini ni upendo tu. Yeah.
Na mlikutana mazingira ya huko huko Manzese, sio?
Hapana, tulikutana kwenye daladala.
Si kwenye daladala.
Nakumbuka siku nilikuwa nimekuja huku asubuhi mida, kwa sababu huwaga naendaga kazini mida saa 12. Kwa kuna mtu ikabidi nimchukue, nije kumchukua kunimpeleke kazini kwangu kule, nikamfundisha habari za kazi. So unajua tena pale una asubuhi unarangua vitu unavitembeza. Kwa hiyo ikabidi nimfuate tena huku Buza. Nilipomfuata tukapanda gari. Panda gari na huyu ndo akawa amepanda. Kwa mimi na yeye tulikuwa tumekaa siti moja. Gari limeenda sasa konda kipindi anatoza nini nauli. Huyu kumbe kasahau kipochi chake nyumbani kwake. Ndo akamwambia konda, samahani nimesahau kipochi changu na ndo kilikuwa kina pesa.
Unajua Makonda tena hajaelewa, kaanza pale tukana tukana tukana. Sasa kipindi hiko hajawa mpenzi wangu, hajawa mke wangu. Sasa nikawa naona kama vile mtu kama mama yangu sasa anatukana matusi ya ajabu kwa sababu ya shilingi 400. Nikamuomba, nikamwambia mama, naomba nikusaidie kulipa nauli hiyo kama utojali. Akanambia basi haina shida. Umeona? Nikampa konda nauli. Nilipompa konda nauli, nimefika kule Karume, nimeshuka. Kumbe na yeye bahati nzuri niseme sio bahati mbaya, anaenda kule kule. Ndio akawa ameniita, vipi? Safi. Akaniambia da, nashukuru sana. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa umenisaidia, tubadilishane namba za simu tuweze tukasaidiana na vitu vingine. Tubadilishane namba za simu.
Mwisho wa siku ndoa.
Ndo imetokea.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mmebarikiwa kupata mtoto ama mmeambiwaje?
Mtoto bado. Ya mtoto ni jambo la Mwenyezi Mungu. Naona hata wazazi wangu kwenye utetezi wao wa hoja zao za kupinga ndoa yangu na mke wangu, hilo swala la mtoto wameliongelea sana kwamba umri wake huu umeenda, watu mitandaoni, kwa sababu hili swala limeenda mitandaoni huko, komenti ya dogo umepata hasara au utapata mtoto bado mdogo. Bro, mimi katika maisha yangu naamini Mungu. Sara na Ibrahim wamepata mtoto akiwa na miaka mingapi? 80 huko sijui, umeona? Sasa na watu wa zamani walikuwa wanaishi kwa mifano ya sisi watu wa leo, umeona? Kwa sasa mimi Isaac Kitenge nimemkosea nini Mwenyezi Mungu? Anaweza kanipa mtoto muda wote. Yeah.
Sawa. Ukiondoa swala la ndoa ambapo baadaye tutazungumza na mama pia, kuna jambo gani jingine hapa katikati ambalo mnatarajia kulifanya?
Tulikuwa tuna mipango yetu mimi na mke wangu kwamba kwa sababu kipindi wazazi wangu wamekuja juu na kunipiga vita na ndugu zangu wote. Ukifuatilia komenti nyingi za Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania walikuwa wanatuombea heri sana kwamba tunaombeeni ndoa ipite na nini, umeona. Baadaye nikatamani kwamba niwe na zawadi special kwa ajili yao, umeona. Kamuuliza mke wangu kwa tunafanyaje? Mke wangu akaniambia kabla ya kuangalia binadamu tuangalie kwanza sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Tukaenda kwenye vituo vya watoto yatima tukatoa sadaka kule, tukihitaji waandishi wa habari, kwa sababu unajua ukitoa kitu kimsaidia mtu kitu usitangaze, ni makosa. Tukaenda sisi wenyewe tukatoa sadaka yetu kule kwa watoto yatima, tukarudi. Basi tukaangalia zawadi nyingine ambayo inaweza ikafikia Watanzania. Tukakaa tukafikiria, tukasema tungekuwa tuna mahela kama matajiri tungetamani kila mbongwa kaunti yake kaingia hata 2000 2000, hata blaza mwenyewe hapo kaunti yako unaona hata 2000 imesoma pale kutoka kwa Kitenge. Sasa uwezo huo hatuna. Kwa kidogo tulichonacho tuka create kitu kwamba hichi kitu tukikifanya kitamfikia kila Mtanzania na atafurahi, na atakuwa akikisikia anambariki Aizi na Juliet.
Kitu gani hicho?
Atulikaa na mke wangu, mke wangu akaniambia, mume wangu, nyie watu wa Kigoma bana mna asili ya kuimba imba, umeona? Kwa nini usifanye nyimbo nzuri ambazo Watanzania watakuwa wakisikia wanafurahi, umeona? Inakuwa kama vile umerudisha shukrani, umeona? Nikamwambia sasa mimi nyimbo za Bongo Flava hizi kwa sababu kama vile sizijui. Akaniambia sasa hapo ukiimba nyimbo ya dini maana umebagua. Ukiimba kwaya Muislamu hasikii na watu wote wako wanakuombea dua. Jitahidi ufanye mazoezi mume wangu utaweza. Nikamwambia sawa, tukajitahidi tukaandaa nyimbo, tukaenda studio na nilikuwa naye.
Mmeimba wote.
Huyu hawezi. Nimeimba mimi mwenyewe, lakini alikuwa ananisaidia yani hapo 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 fanya hiyo, unajua zile kimahaba zaidi. Tukafanya nyimbo na tukaziachia YouTube. Na zinafanya vizuri, Mwenyezi Mungu amebariki.
Hongereni sana.
Asante.
Upande wako pengine utuambie kwanza, mapokeo ya ndoa kwenye familia yako yalikuwaje?
Kwa upande wangu mimi hakukuwa na shida. Nilipowapa tu taarifa walikuwa pamoja na mimi na waliibariki. Hata siku ya ndoa kuna baadhi ya watu walikuja na wale ambao walikuwa mbali walituombea. Kwa hiyo tulikuwa pamoja nao. Kwangu mimi hakukuwa na tatizo kabisa.
Mengi tumeyasikia kutoka kwa mumeo, lakini watu wengi pia wanaweza wakawa na maswali mengi kwa upande wako. Imekuwaje? Hapo nyuma ulikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, Ukaachana naye ukaamua sasa uwe na kijana ambaye ni mumeo sasa, ama ilikuwaje?
Hapana, huko nyuma mimi sikuwa na mahusiano, ila niliwahi kuwa na ndoa. Lakini mpaka wakati nakutana na IZ tayari nilikuwa nimeshaachana na mume miaka 3 nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naye wakati sina mahusiano.
Mume huyo ulibarikiwa kupata naye watoto pengine ama familia kubwa kabisa?
Nilibarikiwa kupata naye watoto watatu.
Kwa sasa wanaelewa na ndugu yetu hapa ama umewacha kwa baba yao?
Anawalea yeye kama baba, lazima wakati ameingia kwangu amejua kwamba Juliet ana watoto, kwa hiyo anasimama kama baba.
Hongereni sana. Lakini vitu ambavyo wengine wanaweza kuwa wanajiuliza, kumekuwa na hiyo tabia kwamba vijana sasa wanapenda pesa zaidi, hivyo hata katika mahusiano yao ambao wanayafuata wanaangalia mtu mwenye pesa. Wewe tueleze hali ya kimaisha kwako ikoje, na ni kweli kwamba kuna tetesi za kwamba kwa sababu una pesa nyingi sana ndio maana amekubali kuwa na wewe?
Hapana, sidhani kama hilo lina ukweli, japokuwa wapo baadhi ambao wanaishi kwa mfumo huo, lakini kwa upande wa IZ mimi siwezi kusema kwamba amekuja kwangu kwa sababu ya pesa, kwa sababu mimi sina pesa, maisha yangu ni ya kawaida tu. Hata nilipokutana naye kwamba kama angekuwa ametamani pesa kwangu, sababu mimi niliishi naye wakati ninafanya uchunguzi wangu wa kuona huyu ni mtu sahihi kuwa naye, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya kwake kwa kumtega niangalie ni mtu aina gani, lakini sikugundua kwamba alifuata pesa kwangu. Kwa hiyo halina ukweli hilo katika maisha yangu mimi.
Sawa. Hongereni sana kwa maisha haya. Lakini wazazi wa mumeo wametia mgomo kwamba hawataki kusikia jambo hilo. Kwako wewe unalipokeaje na unalizungumziaje?
Ni kweli wazazi wametia mgomo, hawataki kabisa kusikia. Na jambo lao kuu ambalo wanaliongea kwamba umeoa mwanamke mwenye umri mkubwa, kwa hiyo hatuwezi kupata mjukuu. Hivyo ndio vitu ambavyo wanaviongea. Lakini kwa hali ya kawaida kuumia ni lazima, kwa sababu mimi natarajia wote tuwe na furaha. Yaani familia zote mbili tuwe na furaha. Nipokee huku familia, nipokee na huku, na wote tuishi kwa amani. Lakini kwa sasa tunaishi tofauti, ya maana furaha tunaipata kutoka kwenye familia yangu tu, upande wa pili hamna furaha. Kwa mimi nimekuwa mtu ambaye najaribu kumweka sawa sana hizi kwamba kila kitu tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atakayelitatua hili. Na tunajipanga kwa ajili ya kusafiri kwenda Kigoma, japokuwa walishatoa salamu kwamba hawataki kabisa hata kutuona tufike, lakini kwa imani tutafika na tutaongea nao na tuna imani kwamba watatuelewa.